إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل على السمع والطاعة، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika dini, sifa njema hakika zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kuwaumba wanadamu na akaviumba viumbe vingine, na baada ya kushakuumba Allah jalla jalaluhu akawafanyia uadilifu katika ule uumbaji. Na ziada ya sala na salamu ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shafiu hadhihi al-umma, mtume ambaye siku ya Kiyama atakuwa na jukumu zito kwa umma, na jukumu hilo ni la kutuombea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika dini, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo Allah jalla fi ula anayapenda na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Ndugu zangu katika dini, hakika katika vitu ambavyo tastaujibu shukr, vinamwajibisha mwanadamu kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni neematu zawaj. Katika vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa arejeshe shukurani ya maneno na matendo mbele ya Allah subhanahu subhana, ni neema ya Allah tabaraka wa taala kukufanya wewe kwamba ni mwanadamu, lakini kama haitoshi kukujalia wewe na kukupa fursa ya kukutafuta mwenza kwa ajili ya kuoana na kuendeleza maisha. Ndugu zanguni katika dini, hakika katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu ni nyingi, lakini katika neema ambazo mwanadamu anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii neema ya watu kuoana. Ndugu zangu katika dini, ni rehema kubwa, ni mapenzi makubwa, ni kheri kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajalia wanadamu waweze kuwa na fursa ya watu kuoana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Ra'd aya nambari 3, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mengi ambayo huwa yuwayafanya, ndani ya mambo hayo kuna mazingatio makubwa. Lau kama mwanadamu atakuwa na uwezo wa kuweza kufikiria juu ya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameamua. Na miongoni mwa hayo ambayo kuna alama kubwa za uwepo wa Allah tabaraka wa taala na kheri nyingi za Allah kwa mwanadamu ni kutoa fursa ya sisi wanadamu kuoana. Ndugu zanguni katika iman, kuishukuru neema ni sababu ya kufungua milango mengine ya kuweza kuzidishiwa neema zilizokuwa nyingi na kubwa. Na miongoni mwa jambo la mwanadamu ambalo anatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndoa. Ndugu zanguni katika dini, laitani ingekuwa si jambo jema Laitani ingekuwa ni jambo jepesi, laitani ingalikuwa si jambo ambalo linaingiza furaha kwa mwanadamu. Allah tabaraka wa taala anavyompenda mwanadamu asingeliweka kuwa ni katika sheria. Allah anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah yuwasema lau kama mwanadamu atapata fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampa, miongoni mwa ya kushukuriwa ni Allah kukupa fursa ya kuweza kutafuta mwenza kwa ajili ya kuoa na kwa ajili ya kuolewa. Ukishukuru neema hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua mlango wa kuweza kuongezea neema nyingine. Ndugu zangu katika dini, tumeona hivi majuzi talaka kukithiri, watu waona baada ya muda mchache watu waachana, watu waona kwa sherehe na hewa hewa, lakini watu waachana kwa ngumi na matusi. Haliwi jambo likawa isipokuwa liwalo huwa kwa sababu. Ndugu zangu katika dini, ndoa ni ibada, na kama ndoa ni ibada ina heshima na kubwa ambalo sisi kama Waislamu tumelikosea katika mambo mengi, hatutaki kuisoma dini. Yaani sisi Waislamu na masala yanayohusiana na dini yetu tuko mbali kabisa. Kila kitu tunakichukulia mazoea, kila kitu tunakichukulia cha kawaida. Ndugu zanguni katika imani, swala lolote linaloitwa kuwa ni ibada ni wajibu kwa kila Muislamu ahakikishe kwanza, kabla hajaliingia, ni lazima alikalie darasani, alisome, alidadavue na alidadavulike, alijue mbele nyuma, alijue nyuma mbele. Akilijua jambo hawezi kulichezea wala hawezi kuliona jambo hilo ni rahisi. Ni sawa sawa na wewe ikiwa wasafiri mahala mathalan, alafu kule wendako kuna mbuga ya wanyama, ni lazima uwekewe kibao ya kwamba ni marufuku mtu kutembea kwa miguu kwa sababu ni hatari, mbele kuna wanyama wakali. Hali ni hivyo hivyo ndugu zangu katika dini, katika ibada ya ndoa ni lazima ndoa watu wakae chini wazisome. Sisi tunaoana lakini hatuna elimu ya ndoa, ndiyo maana talaka zimekuwa ni nyingi ndugu zanguni katika dini. Mwanamume hajui chochote katika dini, mwanamume hajui chochote katika ibada ya ndoa, mwanamume hata Allah subhanahu subhana aliyemwambia aoe kumjua hamjui. Mtu hamjui Allah atakujua wewe mume? Mke hamjui Allah atakujua wewe mume? Na mume humjui Allah, huwezi kuijua heshima ya mkeo, kwa sababu adabu ya kwanza huanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kwa viumbe ikafuatia. Ndugu zanguni katika dini, mtu hata ukimuuliza kwa nini waoa, watakaoa kwa sababu gani, huyo bwana harusi mwenyewe au bi harusi hata maana ya ndoa hajui. Yeye ajua maana ya ndoa nkupika na kupakua na kutandika kitanda na kwenda sokoni kununua nyanya khalas na kumpikia mume. Ila hali kumbe hayo ni ya ziada, lakini kuna maana makubwa ambayo huwa yanapatikana ndani ya ndoa, na moja kati ya makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka na akawataka wanandoa ni kuingiza sakina, kuingiza utulivu kwa mume na kuingiza utulivu kwa mke. Ndugu zanguni katika dini, angalia, tuozesha watu hata dini yao hatuijui. Mtu aja na kanzu na kofia si kwa kuleta mahari, khalas, huyo ndiye mume. Toa wake atakuwa jua hatuwajui. Mtu kajipiga mtandio wa kibaiboi, khalas, imetosha, huyu ndiye mke. Hapana, Mke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwachaguliwa kwa vigezo, na vigezo hivyo katika vile vinne ambavyo aghlabu mume humoa mke, Mtume sallallahu alaihi wasallam kavitaja, yuwasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, kama wataka mke bora, kama wataka utulizo utue, hakikisha ya kwamba watafuta mwanamke ambaye yuwamjua Allah. Lakini shida tuliyokuwa nao sisi twaokota tu. Umeenda kwenye kiringongo, umeenda kwenye mdundiko, mtu acheza vizuri, hanifai yule. Hapana. Je, ushaangalia yuwamjua Allah? Ushaangalia yuwapata swala tano? Hizo sunna haya ziache kwanza. Hizi swala tano za faradhi anazo? Lakini tuoa, nitamfundisha kwangu, nitafundisha kwangu, utafundishwa wewe. Upumbavu baada ya wewe kumfundisha yeye. Ndugu zangu ni katika dini, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika suala zima la watu kutafuta wanawake au wanaume waliokuwa na dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi yasimuliwa ni sahabiyun jalil Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Sahahu al-Albani rahimahullahu rahmatan wasi'a. Uislamu umeweka wazi ndugu zangu kila kitu. Sisi ndio twakosea. Na ndugu zangu katika dini, maisha ya ndoa yana mawimbi makali, yana mawimbi makubwa. Lau kama hizi kanuni utazikosea, wallahi unaweza ukazeeka kabla ya siku. Mwana mchanga una miaka 25 au 30, lakini mtu akikuona sura kama mzee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya amwaji ya masala mazima ya ndoa. Take care. Swala la ndoa kama hujaingia, kuwa makini sana. Yale maisha yale ya ndoa ni jambo jingine, na suala la kumtafuta wa kwenda naye katika maisha ni swala jingine pia. Na ndugu zangu katika dini, kumtunza mwanamke katika maisha sio ngumu. Ngumu ni kumtafuta mchumba. Usiwe na haraka, utaangukia pua. Kaa utulie, kaa utafakari. Hizi ndoa za kutafutana kwenye Facebook, kutafutana kwenye Twitter, kutafutana kwenye WhatsApp ndizo ambazo zinapelekea hivi sasa idadi kila mwezi ya watu 300 na ziada kuoana, kuachana. Mtume anasema akija kwenu mtu ambaye dini yake na tabia yake mmeridhika nayo, Mtume anasema mwozesheni, sigari wala kitambi wala suti wala kanzu ndefu ya kung'aa. Ni vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, angalieni dini. Kama waweza tena mwambie hapo Bwana Bwero, kaa mbele hapo, piga rakaa mbili kwanza nikuone. Mko huyo. Angalia dini yake, kaa hapo mbele, mbele ya hao mashahidi nikuone rakaa mbili unaziweza au la? Na watu wengi hawana hiyo. Piga rakaa mbili za suna hapa, hata kama ni za mchongo hizi za kuangalia mimi tu, zipige hapa nikuone. Tena toa sauti, sifanye watu wajinga hapa. Toa sauti kabisa zangu usikie, usikie kulu Allah, kulu Allah wadu, Allah usawa, mwambie kaa pembeni. Huna mke, hakuna mke. Kasome kulu Allah kae vizuri. Hakuna kulu Allah hapo, ni kulu huwa Allahu ahad. Hujui kitu. Kama hata Allah humjui kumwabudu, utaweza kumtunza mwanangu? Mlango ule toka. Ndugu zangu katika dini, kitu cha kwanza ambacho kinafanya ndoa zisidumu, watu hawana elimu ya ndoa, na wala wale ambao twawaoa au twawaozesha hawajui kabisa mambo yanayohusiana na dini yao. Ndugu zangu katika dini, lakini miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea talaka kuwa nyingi sana ni al-istijalu wa adamu al-ana, ni watu kuwa na haraka sana ya kukimbilia talaka.
Mwanamke leo hii ukikosana naye, jambo la kwanza na ugomvi wa kwanza, nipe talaka yangu. Ya subhanallah, talaka ndugu zangu haichezewi hivyo. Talaka usifikiri kuwa ni sawasawa na kununua karanga au mayai yanayopita na mtu barabarani. Kuomba talaka ndugu zangu ni jambo zito, na wewe ukiombwa usiwe ni mwepesi sana wa kutoa, kwa sababu ni jambo lililokuwa zito na lina athari tutakuja kuona katika hutuba yetu ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, subra katika maisha ya ndoa ni jambo muhimu sana. Ukiona wewe umezaliwa una umri wa miaka 45 50, baba na mama bado wako pamoja, jua fika ya kwamba wamepitia amwaj, mawimbi yaliyokuwa mengi. Usifikiri kuwa labda kila siku itakuwa ni asali na tende, hasha wakalla. Kuna wakati mwingine huwa mnanuniana, wewe ni nani? Wakati amenuniana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Fanya subra, ni mapito, utavuka. Acha istijal, acha haraka ya kusema kaniudhi. Mtu mwingine yu sokoni tandika, nikija sikukute. Akija kashapandisha nyari tayari kichwani hasikii, ana shetani kichwani hasikii. Talaka yatolewa hivyo, nikija sikukute. Mwingine kaingia kavimba, kichwa ni mfura namna hii, kichwa kimevimba, ukimuuliza kaniuzi kweli kweli, kaniuzi leo aljumaa anamisha saa 9 mbele ya wageni, aibu gani? Wake wako tele. Kakwambia nani wake wako tele? Hao wake wako tele umemzaa wewe? Sitaona majuba na makanga na vijora khalas, lakini nafsi awajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika bisabri, vumilia. Maisha ya ndoa ndivyo yalivyo, vumilia. Muelekeze polepole, yeye naye ni mwanadamu, huenda akajua ni kweli hapa nimekosea, acha nijirekebishe. Huenda akawa wewe ndio uliokosea. Mkikaa chini mkazungumza ya kesha, usitunishe misuli kwamba haraka haraka ni lazima niache, utakuja kujuta baadaye. Ndugu zangu katika dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisura inama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Ukakamavu si kucheza miereka, hapana. Mkakamavu ni ule ambaye ana uwezo wa kuambia moyo tua wakati amekasirika. Watu wengi sana hawana uwezo wa kuweza kuzuia hasira wakati wa kukasirika. Wewe usiwe katika hao. Mwanamume anatakiwa awe na pawa ya kuweza kuzuia hasira wakati amekorofishana na mkewe. Kinyume na hivyo, yanayokuja mbele ni matatizo makubwa. Ndugu zangu katika dini, utaoa utaacha, wao iyayo, utaoa utaacha, utaoa utaacha. Kikubwa ambacho tunatakiwa sisi, kwa vile umeulizwa wampenda ukasema naam, wamtaka ukasema naam, akufaa huyu ukasema anifaa huyu. Ikija wimbi, ndugu yangu katika dini, hakikisha ya kwamba unalifanyia subra. Yakija mengine ni mipango ya Allah tabaraka wa taala, lakini haya mengine madogo madogo, ugali sijui umechelewa kuiva, mtu umemwekea samaki kakuwekea ugali bila samaki, mpige jikofi mwanangu. Hapana, tuhakikishe ya kwamba subra inatuongoza katika haya maisha. Lakini miongoni mwa mambo ambayo sio sisi tuko nayo, hatukai vizuri na wake zetu, na wala wanawake hawakai vizuri na waume zao. Na makazi mazuri, ndugu zangu katika dini, ni watu kutengeneza urafiki na udugu. Ndoa nyingi wanandoa si marafiki. Unakuta mtu rafiki yake kutwa anaweza akapigia naye simu hata mara 5. Salamu alaykum, kusalamu, uko wapi? Ankose fulani, fresh basi tuonane jioni. Lakini mtu mwingine anaweza akakaa mchana kutwa ashindana na matofali tu, hajampigia mkewe simu kumuuliza haya, mke wangu hali gani, hajampigia.
Na mke naye mvivyo, hapigi simu kwa mumewe akamuuliza mume wangu hali gani, mume wangu nimekumisi, mume wangu sikuoni, kadha wa kadha. Hicho kitu ndugu zangu katika dini hakipo. Na mtu simu anayo mikononi masaa 24, wapiga wapigao hapigi mumewe, wapiga wapigao hapigi mkewe. Maisha mazuri ndugu zangu katika dini ya ndoa ni ya kutengenezea urafiki. Mtu aondoka wenda kwenu Tanga kwa mfano, wajijua fika ya kwamba asafiria ni mke wangu, hebu toka naye nyumbani mpaka stendi ya daladala, waweza jiingize naye kwenye gari mpaka uko stendi mwendako, subiria gari liondoke, wampa mkono wa kwaheri, haya kwaheri. Lakini sivyo tulivyo sisi, mke ya mbele mume ya nyuma, au mume ya mbele mke ya nyuma, nisubirie, njoo njoo njoo. Ndio maisha yetu. Aje endepi? Na wewe umekaza kama ndatafuta viungo. Hapana, mume na mke, ili maisha yaweze kuwa mazuri, ili watu waweze kuishi vizuri, tengeneza urafiki wa wewe na mkeo. Kwa sababu gani? Umemtafuta mwenyewe. Alikutuma nani? Si mwenyewe. Umemtafuta mwenyewe. Hakikisha ya kwamba watengeneza na urafiki. Mara usiku umetoka naye out, nini, kula ice cream tu shilingi 2000, nauli shilingi hivyo 500 500, mnakula mnarudi. Wallahi aladhimu, mkirudi utakuta kuna kitu kimejengeka cha huba. Tunachokosea sisi, hawa tuwafanya kama wafanyakazi tu. Mtu akaa na mkewe kama mtu baki tu, na mke akaa na mumewe kama mtu baki tu. Twatakiwa tutengeneze urafiki katika huu muasharatu azawjia. Allah tabaraka wa taala anasema waashiruhunna bilmarufi. Allah anasema ishini na kina mama, kaeni na kina mama jamani kwa wema, kaeni nao vizuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. E jamani, nyinyi aliyekuwa bora kama mwataka mjua, muangalieni akae vizuri na mkewe. Mtume anajifakharisha anasema ya kwamba mimi mtume wenu hakika ni bora kwenu, kwa sababu mimi nakaa vizuri na wake zangu. Tengenezeni urafiki nyinyi na wake zenu, itakuwa hakuna siri iliyojificha na maisha yatakuwa ni mema. Fastaghfirullaha innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla ala sam'i wa ta'a faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika dini, kama hatutorudi katika kitabu na sunna, tujue fika ya kwamba tutaoa, tutaacha. Mtu mmoja hesabiwa ana vyuo vitano. Kuna bwana mmoja siku moja hapa alikuja oa, nikapata mazingatio makubwa, baba mtu mzima. Sasa kuna zile hati waandika, na kuna sehemu nyingine huwa wanaandika idadi ya wake ambao ushaoa. Siku nikamsogelea nikamwambia, haya, huyu mke wangapi katika ndoa ambayo ushaoa? Tutaongea, tutaongea. Atakuongea mbele ya wakweze. Tutaongea, tutaongea. Nikamwambia sio tutaongea, zungumza niandike. Ah, sio tutaongea baadaye, ozesha kwanza, tutaongea. Nikamwambia haya, naozesha. Baada ya kumaliza nikamwambia asema wangapi? She mtihani. Wangapi umeoa? Watano. Kaoa, kaacha. Kaoa, watafutani. Ndugu zangu katika dini, yale maana ya kuambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa ni kujikaza, na wewe nakwambia jikaze. Sawa sawa, ndoa ni ibada, jikaze. Mwisho wa siku utasema mimi siowi tena. Kwa sababu gani? Kila uoaye kama kavuta bangi. Mwisho wa siku utasema siowi tena. Hapana, wewe ni mwalimu. Kuwa humble, be humble, jishushe, ana nyenyekea. Kwani wewe kama wakosa ukaambia mkeo samahani, nimekosea, kuna kipande cha nyama kitapungua? Ndugu zangu katika dini, hebu tukae nao vizuri. Angalia Bibi Aisha Radhiallahu anha iwazungumza katika baadhi ya safari ambazo ilikuwa iwatoka na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Asema Aisha, sabaqani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasabaqtuhu ala rijlayya. Siku moja Mtume ananiambia Aisha, waweza mbio wewe? Naweza. Tushindane leo. Mtume anambia Aisha, leo tushindane. Haya. Aisha asema nikashindana na Mtume mbio langwani huko. Aisha asema siku hiyo nilimshinda. Nilimshinda maana ilikuwa bado nyama hajanenepa vizuri. Nikamshinda. Anasema baada ya nyama zangu kuongezeka, bimaana ya kuwa tayari nimetengea sasa. Sasa nimenenepa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, haya Aisha, siku ile ulinishinda, leo tushindane. Asema nikashindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam fasabaqani. Siku hiyo alinishinda kwa sababu nilikuwa ni mzito kidogo wa kukimbia. Faqala, Mtume akanambia, hadhihi bitilka asabqa, hadhihi bitilka sabqa. Umeona leo imekula kwako. Mtume ambia hadhihi, mara hii ya leo hii, bitilka sabqa, ni siku ile ulivyoshinda na mimi nimekulipiza. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawe nyumba yako, nyumba ina uwanja mrefu 90 kwa 100, kisa usikimbie na mwanangu. Mmechoka, mmechoka, hakuna mmechoka. Kimbieni mbio kwa kufanya mazoezi. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kila mmoja awe na uhuru katika maisha ya ndoa. Kikubwa ni kwamba sisi hatutengenezi urafiki katika maisha yetu ya ndoa. Urafiki ni siku 7 tu, zikiisha kila mmoja na habari yake. Ndugu zangu katika dini, Mwenyezi Mungu yanena katika Sura Al-Ahzab 21 aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kama nyinyi mwataka kuiga, muigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa tabia yake kupiga piga wanawake. Mtu mwingine ampiga mwanamke mpaka mwanamke akiamka asubuhi kavaa nikabu, ala avai, kaficha jicho. Ndugu zangu katika imani, maisha hayo sio maisha mazuri ambayo watu wanaishi. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea talaka ziwe nyingi, na leo kama hatutorudi kuziangalia sababu hizi, talaka zitazidi, ni watu kuweka wazi mambo yao ya ndani. Wanandoa katika adabu za maisha ya ndoa wanatakiwa wahakikishe siri zao za ndani wanazificha. Lakini leo hii watu wengi mambo ya ndani yako nje, na sisi ni mashahidi. Ukitaka kujua ya mume, kamuulize mkeo, utayakuta yako wazi. Yule hana lolote, usimwone vile kanzu na kofia, akisimama kwenye mimbari yeye shehe hana lolote. Akisikia mwenzio lile ambalo ni la ndani, nafsi itanyongea. Hili jambo la kutolea nasiri tuliache, na ameshalikemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini miongoni mwa mambo ambayo pia yanaharibu ndoa mpaka talaka zikawa zinatoka ni watu kuto kujipamba katika maisha ya ndoa. Watu wakisha wakazoeana, basi mwanamke uko nje katoa nguo za mtoto za najisi anafua, au iwafua mwanamke, mume kaingia kalala labda kitandani au kakaa kwenye kochi, mwanamke anajisogeza pembeni na dera limejaa povu kushoto. Haya, mtu huyo akashakaona kule nje kwa ng'aa, atakufikiria wewe hapa mendome. Na wewe mwanamume nawe, maji fulani ya kupasuka pasuka iache. Ukikaa na mkeo hakikisha ya kwamba unavaa vizuri, unapendeza. Kwa sababu gani? Wao nao wakitoka nje wakawakuta wanaume wengine wako smart, mtu anasema bora angekuwa yule. Wewe ushatoka baharini ukuvaa puju, umekuja huku nyumbani na nguo lako la kuvulia samaki, huko bandarini. Ukija kwa mkeo hakikisha ya kwamba uko vizuri.
Na haya yote ni dini na ndiyo akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, talaka hizi ambazo sisi tunaachana ni dini, lakini talaka ndugu zangu zizuiwe sana. Mwanamke kuombaomba talaka, jambo la kwanza, la pili niache, jambo la kwanza, la pili niache. Kuna watu utawaumiza, wewe unalichukulia la kawaida sana. Kuna watu utawaumiza, na kuna katika watu ambao ni wagumu kutoa maamuzi ya talaka ni wanaume. Unaweza ukamkera utakavyo. Kama kuna mtoto mdogo, wallahi alazim, kila akimwangalia mtoto anasema ningemwacha, lakini kila nikimwangalia mwanangu nafsi inaniambia fanya subira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma mraa sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ba'sin faharamu alayhi raihatul janna. Allahu akbar. Mwanamke yeyote bila ya tatizo lolote atakayemwambia mumewe niache, Mtume anasema mtu huyu, mwanamke huyu harufu ya pepo hataipata. Kwa Allah Allah, kina mama muogopeni Allah. Kama kuna matatizo na waume zenu, hakikisheni ya kwamba mnakaa chini mnayazungumza, matatizo yanakwisha. Hakuna jambo hata moja ambalo halizungumziki na likamalizika. Ikiwa hakuna budi, basi talaka ifuate. Lakini swala la mwanamke wa Kiislamu kutamka talaka kila wakati, swala hili ndugu zangu katika dini halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamume nawe, jambo la kwanza na la pili kumwambia mkeo nitakuacha, yani ikawa ndio kama silaha ya kumtuliza. Ndugu zangu katika imani, mambo haya tuyapunguze, kwa sababu si mazuri na upelekea katika mambo ya watu kuachana bila ya sababu za msingi. Ndugu zangu katika imani, kuna hatari nyingi za talaka, kwa sababu talaka zinaumiza pia watoto. Usione jambo la kawaida tu, angalia na hawa watoto. Kama kuna uwezo wa kuweza kufanyika subra, shelali, subiri, subiri watoto wakue. Maisha ndivyo yalivyo. Huenda leo ukaona huyu ana tabia mbaya hii, lakini baadaye hiyo tabia mbaya aliyokuwa nayo ikageuka, ikaja ikawa ni tabia nzuri. Wangapi walisema kesho namwacha mke wangu, lakini wakasamehe, yakafutika. Baada ya muda mtu akakaa akasema, wallahi ningejuta sana, laitani kama huyu mwanaidi ningemwacha. Ndio maisha yalivyo. Kuna talaka nyingine zikija zinasambaratisha ukoo. Wa mume hawasemani na mke, wa mke wasema mwenetu kaonewa, na wa mume wasema mwenetu kaonewa. Ndugu zanguni katika imani, mengi ya kusema na kuhusieni, na naihusia pia nafsi yangu, tujitahidi sana kuhakikisha ya kwamba tunafanya subra katika muasharatu zawjia. Wanaume tuwe wavumilivu. Hivi ndivyo yalivyo maisha ya ndoa. Wanawake nao wawe wavumilivu katika maisha yao, kwa kujua ya kwamba maisha ya ndoa ndivyo yalivyo, yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Ikiwa hakuna budi, basi talaka pia nayo ni kiburudisho cha nafsi, lakini tusipupie sana kila wakati kuweza kudai talaka au kuweza kuacha bila sababu za msingi. Lakini kubwa, kabla hujaoa, kabla hujaozesha, kabla hujaolewa, hakikisha kwanza unatafuta elimu ya maarifatullah. Hakikisha unatafuta elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, mtafute mwalimu wa dini, mwambie mimi nataka kuoa mwezi fulani tarehe fulani, na kuomba shekhe nifundishe elimu inahusiana na ndoa. Usione labda ni maisha ya kawaida tu, ni kula na kulala na kupika na kupakua na kuzaa. Hasha wakalla, ni neno dogo lakini lilikuwa na maana marefu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.